Haya, kwa sasa tunaanza patanisho, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ujumbe wake anasema, jambo patanisho, mimi ni Wensalus Sifuna ambaye ana miaka 35. Nataka mnipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Gladys Katumbela, ana miaka 33, ambaye tumekaa na yeye kwa ndoa miaka 4 na tuko na watoto 6. Mimi nilimpata na watoto watatu na yeye alinipata na watoto watatu pia. Hatujakosana ila mwezi wa nne ama mwezi wa nne mwaka huu aliambia eti anampeleka mtoto kwao na hadi wa leo hajarudi. Kwa sasa mimi niko Bumula na yeye nasikia ako Kanduyi na akanipatia namba pale. Okay. Kwa hivyo bwana Sifuna, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo utueleze mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Word, followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Sifuna, tafadhali shika simu yetu
Thank you.
ili utupatie maelezo kidogo ya kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Hello.
Sifuna, habari gani?
Salama sana Gidi.
Naomba uzime redio hapo kando tafadhali. Alafu aya, na umeweka speaker?
Sina radio mahali penye niko hapa. Hapana.
Haya, tupatie maelezo, nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mimi mke wangu nimekaa naye kwa ndoa zaidi ya miaka 4.
Mm. Mhm.
Ingawaje sijafanikiwa naye mtoto, bali nilimpata na watoto watatu
Mm. Mhm.
na mimi pia nilikuwa na watoto watatu.
Mm.
Sasa tukaishi naye vizuri, hata kaja na mtoto wake mpaka hapa kwangu.
Mhm.
Nikakaa na mtoto wake. Sasa alifika mahali venye mamaka alikufa last year, tukaanza mambo na kusumbuana.
Mm. Ngoja kidogo, alikuja na mtoto mmoja ama wote watatu?
Alikuja na mtoto mmoja,
O, mmoja. Na hao wawili walikuwa wapi?
hao wawili walikuwa kwa baba yao mbenye alitoka, alikuwa ameshatoka kwa ndoa ingine.
Ah, okay. Ehe.
Sasa venye nilikakaa na mtoto akafika mahali akaniambia mtoto anatakana kupelekwa kwao, wanaenda kumtahiri.
Mm. Mhm.
Sasa tangu aende ako tu kwao, nikijaribu kumtafuta kwa simu ananiambia kila siku ninakuja nakuja.
Mm.
Sasa mimi nimeshindwa na msimamo wake, nilikuwa nataka tu nijue msimamo wake venye huko,
Mhm.
kama ni kumtafuta mwingine nimtafute kuliko niendelee kuumia na mawazo.
Na mlikuwa mmekaa kwa mahusiano kwa muda gani?
Miaka 4, huu ni mwaka wa 3
Na mlikuwa mnaishi pamoja?
pamoja ya.
Kwa hivyo baada ya miaka 4 ndio akatoka ati anapeleka mtoto kutahiriwa.
Sasa huyu mtoto amempeleka mwaka huu mwezi wa 3.
Mm. Na si ati kwamba ulimkosea
Hatujakosana na yeye.
au kuwa unamdhulumu, ulikuwa unashughulikia hata huyu mtoto.
Kwanza nilitoa mtoto kama mtoto wangu.
Mm. Kwa sababu itakuwaje kwamba ameondoka tu na kaenda na hajarudi hadi wa leo? Lazima kuwe kuna sababu fulani ndugu yangu.
Na maybe kama tuna sababu ameogopa kuniambia, ndio maana nimewatafuta sasa nipate ukweli.
Mm. Mm. Na uki mm.
Lakini huyu mtoto ni huyu mtoto ambaye alikuja naye, wale watoto wawili walikuwa wamebaki na baba yao.
Mm.
Hawa watoto wengine,
Mm.
Mhm.
okay, tuseme ndoa yake, kwa ile ndoa ya kwanza alitoka hapo 2013.
Mm.
Sasa ikawa ameachana na huyo mtu, ndio mimi nikampata, ambapo sasa mtoto mwenye alikuwa naye alikuwa mtoto mdogo,
Mhm. Mm.
ndio tukakaa na mtoto mpaka nikampeleka hata shule.
Mhm. Na umejaribu kupigia labda watu wa kwao ama mtu wa karibu kuweza kujua ukweli wa mambo?
Huwa anapika simu,
Mm.
ananiambia tu niko kwa njia, sijui nitakuja, sijui nitumie transport.
Mm.
Ambapo mara ya kwanza nilituma transport akakula, akakujako tu tena mpaka hapa kwangu, tukakaa na yeye karibu wiki moja tena, penye alitoweka hata sikujua.
Mm. Mm. Na licha ya yote wewe bado unataka kurudiana na yeye.
Mimi
Mhm.
sina shida na yeye.
Mm.
Yeye kwangu akisema anakuja ako karibu.
Mhm.
Ya.
Haya. Nimeona umenipatia namba 2, kwa hivyo nitumie namba gani?
Zote tu ni zake.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tupatie dakika kama mbili hivi tumtafute.
Sawa sawa.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute mwanadada ambaye amesema aitwa nani yule?
Anaitwa Gladys.
Gladys eh?
Hello.
Hello Gladys.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Haya, ati Gidi na Ghost. Gidi na Ghost one ananipigia simu kutoka Radio Jambo. Nimekosa nini?
Imagine wewe ndio tunakupigia.
Wewe kesho sikiaka au umenipeleka Radio Jambo.
Gladys, wachana nao kwanza.
Ni Gidi na Ghost. Ni Gidi na Ghost.
Ni Gidi na Ghost.
What?
Gladys,
Yes.
usiwashe radio tafadhali, wewe nisikize tu hapa eh. Sasa unajua ni nani amekuleta hapa patanisho?
Ah?
Unajua ni nani amekuleta patanisho?
Sijajua mwenye amenileta pata.
Anaitwa Sifuna. Sifuna namjua? Aya, simu ya Gladys inakatika. Sasa sijui inatokana na nini. Simu ya Gladys imekatika. Wacha nimpigie tena. We bwana Sifuna,
Yes.
uko kwa line hapo eh?
Niko kwa line.
Aya, usikate simu, shikilia kidogo nimtafute tena Gladys. Sijui,
Please enter your password.
lakini amefurahi sana kwamba leo amesikika patanisho.
Thank you.
Hebu wacha tumtafute tena.
Hello.
Gladys, pole, simu imekatika.
Mahali penye niko ni network, alafu niko kwa shamba.
Oh, uko shambani, kuna shida ya network eh?
Niko shambani lakini karibu kwa mtoni kidogo tu nitoke alafu unipigie.
Wacha tumalizie malizie sasa kwa sababu ya time eh? Unajua time pia inasonga eh? Sasa Sifuna anasema angependa kujua utarudi ama utarudi.
Eh? Ni nani amenipeleka Radio Jambo? Mimi sijajua ni nani amenileta Radio Jambo.
Yuko hapa kwa line. Sifuna, ongea na Gladys kabla simu ikatike.
Yes, Kid. Gladys.
Yes.
Gladys.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ni Wenceslaus
Mhm.
kutoka Tulumba.
Mm.
Mimi ndio nimekupeleka Radio Jambo.
Mm.
Nilikuwa nataka kujua mke wangu msimamo wako ni mkali.
Yaani malangela walamile so lumbile cha Radio Jambo wangalile sasa.
Ni sababu ya upendo.
Wangalile busa. Wangalile so hende mama ina kwa Radio Jambo.
Siwanga tunasikiza patanisho za wengine, sasa yetu pia inabidi wasikize.
Ha, ndio nasa ndio sababu Gidi ananicheka hivyo.
Wewe ni ghost, usiwe na wasiwasi Gladys.
Sasa Gladys,
Mwambie asinicheke sana hivyo.
Nimezima microphone yake, endelea.
Mm.
Sasa Gladys,
Mm.
wewe kila siku nikijaribu kukutafuta kwa simu unaniambia ninakuja, ninakuja. Na unajua sasa kulingana na penye niko, nimekaa mpaka nimevumilia, nimechoka. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua msimamo wako kwangu ni mkani, pengine niendelee kukaa na wewe uko na shughuli zingine zenye mimi siwezi nikajua. Ndio maana nimejaribu kutafuta Radio Jambo ili tupatanishwe, nijue ukweli wako na mimi kani. Unanisikia?
Mhm. Mm, nasikia.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu nijue msimamo wako kwangu ni kani, kwa sababu tangu utoke hapa ni vitu mingi umeniajia zinaendelea kuharibika na nimeshindwa nifanye namna gani.
Mm.
Kando na hiyo, uelewe mimi ni mwanamume na mimi si ati nimezeeka, bado ni kijana. Utakaaje mwanamume tu, mwanamume mzima utakaaje tu kwa nyumba miezi 3 4 hata bila kubadilisha oil?
Hey. Hey. Gidi.
Yeah, niambie Gladys.
Hey, huyu mwanaume anasema nini?
Okay, Anasema angependa kujua msimamo wako kama utaweza kurudi ama umeamuaje. Bado mko pamoja na yeye ama wewe tayari ume move on?
Na sasa nikuulize,
Niulize.
alikuwa anasema yeye hawezi peleka mwanamke kwa Radio Jambo. Ijapokuwa leo imefikaje akanipeleka Radio Jambo. Na kuna siku moja nilimwambia unasikizanga tu za wengine, siku moja utakuwa ni wewe.
Okay, Gladys, hiyo sio shida.
Kumbe siku yaja.
Hiyo sio shida sahihi kwa sababu tayari ameileta. Kila anataka kujua utarudi ama utarudi.
Ndarudi hata kama sio saa hii,
Utarudi. Utarudi lini?
anipee muda tu kidogo. Juu yeye kuna shughuli yenye nilienda na anaijua, si hadi yake.
Muda ki Na labda nikuulize sasa hivi uko wapi Gladys? Uko wapi?
Niko nyumbani
Nyumbani wapi?
Bungoma.
Kwenyu kwa wazazi wako?
Kwa wazazi wangu.
Si ati umeenda kwa ule bwanako wa zamani?
Hapana, kwani niko na mabwana wangapi? Yale waambia niko na mabwana wangapi?
Si alisema ulikuwa na bwana mwingine ambao umepata naye watoto watatu? Yeah, ambapo watoto wawili walibaki kwa ule bwana na mmoja ndio ulikuja naye kwake.
Na sasa amewaambia yako makosa yangu ni nini?
Anasema wewe uliondoka tu, ukasema unaenda unapeleka mtoto kutahiriwa hadi wa leo hujarudi.
Kini mkiti, maneno mengine huwezi ongea kwa redio. Huyo mwanaume mimi najua ananipenda. Kama hangekuwa ananipenda, angenitafuta katika Radio Jambo nisikizwe na watu milioni 10.
Yes.
Mwambie yeye asubiri, alafu achukue muda akuje nyumbani kwa wazazi wangu. I think anajua kwa wazazi wangu akuje. Kama niko na makosa awaeleze, wajue makosa yangu, pia mimi nijue makosa yake.
Kwa hivyo
Kiti mtu tu hawezi toka tu kwa nyumba bila kosa. Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Kwa hivyo hayo makosa hutaki kumwambia saa hii, unataka aje nyumbani ili mkae chini muongee.
Najua Gidi, mtu mwenye ambaye unapenda huwezi mweka hewani. Kuna maneno mengine unaweza weka hewani ya kitandani na ingine yenye si ya kitandani unaweza weka. Unaona?
Okay, hajaweka maneno yote, ametuambia tu hiyo mambo ya watoto, hajaweka maneno yote mwanadada Gladys. Kwa hivyo Gladys alikuwa anataka kujua tu utarudi lini, kwa sababu umekuwa ukimdanganya, umekula fare, we uko hapo, hata nasikia kuku ndio anaburuka buruka hapo.
Sawa. Yes.
Kwa hivyo inaonekana wewe uko sawa, uko shambani unaendelea na shughuli huko, na bwanako anakungoja. Bwanako anakungoja, wewe unaendelea na shughuli kule nyumbani kwenyu.
Sasa si afadhali Gidi, nilitoka kwake nikaenda nyumbani, sijaenda mahali kwingine. Si ako na bahati kuliko angesikia nimeoleka mahali kwingine. Hapa nimerudi kwa baba watoto.
Kwa hivyo wewe unatakaje Gladys? Unatakaje? Tuambie unatakaje?
Nimemwambia yeye apange siku akuje nyumbani kwa wazazi wangu, tujue lenye tutafanya.
Okay. Sifuna, hiyo ni sawa vile anasema hivyo.
Unaona nini Gidi? Hajasema vibaya, ambapo sasa nitapanga haje niende kwao. Unaenda kwa kina mtu mwenye mlikombana, mtu mwenye mlipikana naye, ama mtu mwenye ulimfukuza. Mimi sitamfukuza kwangu.
Okay, hayo mengine mimi sitaki kujua. Mimi nataka muelewane kama mtarudiana, na amesema mojawapo ya njia ya kurudiana ni wewe uende kwao, alafu muongee, alafu mmalize, kila mtu aseme mambo yake, mmalize.
Yes. Yes.
Kama atarudi arudi, kama atarudi pia unawe mikono ndugu yangu. Si ulikuwa unasema unataka kujua msimamo wake?
Ndio hiyo Gidi.
Mpaka ukaniambia ati after hapo ndio utaamua kama una move on ama unafanya namna gani.
Yeah. Okay, sawa sawa, mimi nimeyasikia yake.
Yeah. Kwa hivyo mnanisumbua kama judge. Niko na kesi zingine nataka kushughulikia ndugu yangu bana. I want to finish with this case.
Unasikia Gidi?
Unajua jaji ako na kesi nyingi zimepangana pangana pangana.
Mimi Gidi, msimamo wake nimeusikia. Sasa wacha nikipange. After hapa, after patanisho nitampigia simu nione ni lipi atanieleza kama atakubali kushika simu yangu.
Thank you. Kwa hivyo Gladys utashika simu ya Sifuna.
Yes sir.
Sawa.
Ni sawa eh?
Yeah.
Thank you. Thank you. Haya Sifuna, hebu ambie Gladys maneno matamu ya mwisho Tukimalizia patanisho tafadhali.
Okay, Gladys,
Yes.
wewe nilikuchukua kama mke wangu wa dhati tena wa ndani sana. Na Gladys, popote penye unatembea ujue mimi ninakupenda kama bwana wako. Mimi sina ubaya wote na wewe. Siku yoyote yenye unaona unaweza rudi kwako, karibu, mlango iko wazi. Na nakupenda kuliko kila kitu ya ulimwengu hii yote. Asante sana.
Unampenda kama nini? Unampenda kama nini?
Okay, nampenda hata kuliko pesa yenye natafuta kila siku hii.
Haya Gladys, wacha kucheka cheka, sema maneno ya mwisho. Maneno matamu tafadhali, maneno matamu.
Mi namwambia hivi,
Yuko hapa, mwambie tu Sifuna ama baba nani ni hivi na hivi na hivi.
my dear,
Yes.
kama sikuwa nakupenda singeshika simu ya Radio Jambo. Ingine na ingine, wewe kuja nyumbani tuongee, tuamue nini yenye tutafanya.
Sawa sawa, nimesikia.
Na ni hivyo.
Gladys, mwambie unampenda jamani, roho yake tulie kidogo. Mwambie mambo matamu jamani, mwambie hata kama, mwambie tafadhali.
Basi Gidi nimemwambia.
Gladys, wacha kusumbua. Ambia tu mwanamume unampenda, roho yake itulie kwa sababu amekumiss.
Sasa Gidi tona jina ya kuita tu my dear, si pia bado tu inamaanisha huyo mtu unampenda.
Kwa hivyo hiyo my dear imetosha.
Umeona ameridhika. Ghost naye zilicheza bwana.
Anyway, asanteni sana. Mimi nawatakia kila laheri katika mahusiano yenu, na mtakapozungumza na muweze kurudiana, sisi kama Patanisho Radio Jambo tutafurahi, eh?
Sawa.
Asante sana.
Aya, asanteni sana. Mungu awabariki na muwe na siku njema.